Katika familia. Kwa hiyo hii filamu itatukumbusha wajibu wetu. Itatukumbusha wajibu wetu si wanawake ambao hatujakaa vizuri kwenye ndoa, itatukumbusha wajibu wetu pia ambao tumekaa vizuri, itatuendelea kutupush tuweze kuendelea kufanya kazi vizuri kwenye ndoa. Basi ndugu zangu wa Tanzania, uzinduzi huu utafanyika masaa machache kuanzia sasa, na maanisha Jumamosi ya tarehe Jumamosi kesho, muda itakuwa saa 12 jioni. Na kipekee nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya uzinduzi huu, kwa sababu kwangu mimi ni jambo la kipekee sana kumpata mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri wa Muungano Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Kwangu mimi si jambo ndogo, nadhani pia hata kwa Watanzania hili ni jambo kubwa, ni tukio kubwa. Ni vizuri tukawepo na mgeni rasmi huyo, tukapiga naye picha pamoja, tukajifunza pamoja. Nadhani itakuwa na maana sana kwa Watanzania. Nashukuru sana.
Sawa, swali la kwanza, kesho mnazindua movie ambayo filamu inaitwa Malkia Esther. Nje ya tukio la kuzindua filamu hiyo, kutakuwa labda kuna burudani yoyote?
Yes, tutakuwa na burudani. Jambo la kwanza tuna kundi inaitwa Squad.
Jesus is God.
Jesus Squad. Hilo kundi wao ni dancer, watacheza kwa namna ambayo Mungu amewabariki. Lakini pia tunao waimbaji binafsi. Ningependa kumsema Neema Mng'ong'o, aliimba wimbo Twende Tuvuke Ng'ambo. Sio mwimbaji sana lakini najua nimejaribu. Tutakuwa na Neema Limo, alafu tutakuwa na Bruno Kayenzi. Yeye Bruno anaimba ile nyimbo Potelea Mbali. Alafu pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu Dickson, anaimba kwa mtindo wa hip hop, lakini anaimba nyimbo fulani nzuri sana. Dickson tutamuona siku ya kesho. Na thank God, tukio hili, shughuli nzima ya kesho atakuwa anatuongozea ndugu yetu mchungaji kijana Masanja Mkandamizaji, ndio atakayekuwa anatuongoza tukio hilo, na lakini pia yeye pia ataimba. Asante ndugu mtangazaji.
Lengo ya movie ni nini? Ni kwa ajili tu ya kufundisha ama tuna mpango pia kuifanya kama biashara tuuze huko kimataifa? Nini lengo lake?
Okay, lengo la hii movie, jambo la kwanza kabisa ni fundisho. Inaweza ikanigharimu, lakini lengo langu ni kuwafundisha Watanzania kwa njia ya filamu. Kwa hiyo lengo la kwanza ambalo ni lengo muhimu sana ni fundisho. Na ndio maana siwezi sana kusema sana kuhusu biashara, kwa sababu mpaka sasa ninaona bado kama mwandaaji naendelea kujitoa kwa ajili ya kuwafundisha Watanzania. Kwa lengo la kwanza ni fundisho, ambapo naamini kupitia filamu hii ndoa nyingi zitapona. Naamini kupitia filamu hii ofisi nyingi zenye ufisadi, zenye shida nyingi, kama watabahatika kuiangalia hii movie, lazima kutakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo naamini kwamba ninaenda kuipata nchi yangu ambayo itakuwa imerekebika kupitia filamu hii. Kwa hiyo lengo ni kufanya hii filamu hii ni kufundisha si Watanzania tu, lakini Afrika Mashariki pia. Na jambo ambalo lingine ningependa kuzungumzia, kiukweli kuna watu wanafanya filamu nyingi, na mimi pia ni mpenzi wa filamu, anafanya filamu nyingi, lakini hii tunasema kwamba ni filamu ya kipekee ambayo kwa Afrika Mashariki hatujaona. Unajua tumezoea kuona filamu ile, kisa kile cha Yesu, tunaona yule bwana anaigiza filamu ya Yesu, ni hivyo tu na tunaona ni mzungu. Lakini kwetu sisi wa Afrika, sijui labda kama sijafanya research vizuri, lakini sijamuona Mwafrika ambaye amechukua kisa cha kwenye Biblia na kukileta kwenye filamu. Sijaona. Na kama sijaona pengine sijafanya utafiti vizuri. Kwa hiyo mimi naona kwamba hili tukio ni tukio la kipekee na ni tukio kwetu Tanzania ni kama tukio la kwanza ambalo ningetamani Watanzania wengi waweze kuja na kujionea wenyewe kile kitakachoendelea. Na nimekuwa nikipigiwa simu na baadhi ya viongozi wa serikali na viongozi wa dini wakiniuliza mambo yatakuwaje, hiyo tunatamani kuja kuona. Mara ya mwisho nilikuwa naongea na Apostle Fernandes ambaye ni mmiliki wa ATN, akaniambia lazima atakuwepo kwa sababu anataka kuona nini kimefanyika kwenye hiyo filamu. Kwa hiyo ni tukio la kipekee, kila mtu anatamani kuja kuona. Karibu sana. Ningependa kusema kwamba mahali ni uwanja wa maonyesho ya Sabasaba, ukumbi wa PTA. Karibuni sana. Tiketi zitapatikana mlangoni. Karibuni sana. Na kwa swali lolote, hebu jaribu kunipigia simu hii 0786 32 31 10. Naomba nirudie 0786 32 31 10. Kwa swali lolote tupigie. Tunatarajia kwamba watakuwepo watu, viongozi wa serikali watakuwepo, viongozi wa dini watakuwepo, watu wa raia wa Tanzania, na itakuwa na utukufu mwingi. Mungu awabariki.